Hapo kama unavyoona mbele yako tupo na kijana wetu. Huyo kijana unayemwona hapo mbele yako ni kijana ambaye anakwenda kutusimulia changamoto aliyopitia katika maisha yake. Changamoto ziko mbalimbali na zimetofautiana, na hii ni changamoto ambayo utakwenda kujifunza moja kwa moja kupitia yeye. Leo kabisa katika mafunzo ambayo tunapitia binadamu, kuna mengine tunapitia tunajifunza kulingana na sisi wenyewe jinsi tunavyoishi na mambo ambayo tunakutana nayo. Kikubwa tu ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe na usisahau kuturn on notification ili uweze kupata habari zetu moja kwa moja. Ngoja tuende moja kwa moja kwenye story ili aweze kutueleza ni kipi kilimsibu na kipi kilimpata, upate kujua, na kama kuna ushauri kutoka kutoka basi unaruhusiwa kucomment hapo chini. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Maisha yanasemaje?
Ah, mimi watu wangu.
Pole sana sehemu kwa sako, unasikitisha kidogo.
Ah, asante.
Ilikuwa watu wamenipa tu story kwa ufupi. Sasa tungependa kidogo tufahamu, sifahamu mimi peke yangu, basi tufahamu mimi na familia yangu ambao ni watazamaji. Ilikuwaje hadi ukakutana? Yaani kiufupi story yako inahusu kwamba ulikuwa unatembea na jini. Sasa tuanzie tu mwanzo mpaka ilikuwaje na iliishaje na mpaka sasa ikoje?
Ah, yaani kabla ya kutembea na jini nilikuwa na mtu wangu. Yeah, nilikuwa nampenda sana. Na huyu mtu wangu tulipatana wakati tuko chuo. Nilikuwa nasomea kule Arusha. Yeah. Tukatoka Arusha tukaja Dar es Salaam. Na tukawa tunapendana sana, lakini nashangaa siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Na sikujua tatizo ni nini ambalo alikuwa linamkuta. Kila nikijaribu kumwelekeza, wala mwenzangu anielewi. Basi ilikuwa kama Jumatano akanidhihirishia kuwa anitaki hata kuona katika maisha yangu, wakati tulikuwa tumefanya mambo mengi sana.
Na hamna kumbukumbu yoyote ambayo labda unaikumbuka kwamba inawezekana pengine labda kuna kosa ambayo ulifanya yeye kupendezwa nalo?
Hapana, sidhani. Labda nimesahau, lakini kwa upande wangu mimi mwenyewe sidhani kama nilimfanyia kosa kama hilo. Nashangaa mwenzangu amebadilika, amenizidishia zaidi, yupo ndani ya mwanaume, kwa sababu mwenyewe najijua, siwezi nikagombana na mtu kisa mwanamke, japokuwa sawa nilikuwa nampenda na watu sijui ndani kwangu mimi, maana chumba nilipanga mimi, kila kitu kilikuwa ni cha kwangu ndani. Basi nikatoka pale, nililia sana bro, nililia sana, mapenzi yanaumiza. Baada ya pale mimi sikutoka na yaani sikutoka hata kitu kimoja ndani, niliondoka mimi kama mimi.
Ukaamua kumwachia kila kitu hapo humu ndani.
Ndio nikaondoka. Safari moja moja akanitupa nielekee baharini. Nakumbuka ilikuwa kama kaa hivi ya nikaenda mpaka kule, kaa sana mpaka mida ya saa 1 usiku. Kaa wakati usingizi unazidi kunipitia, kwa mbele yangu nikamwona nani eti Muhindi alikuwa anapita.
Mwindi?
Ya, Muhindi alikuwa anapita. Sasa alipokuwa anapita alikuwa ananiangalia sana, na jinsi ambavyo nilivyokuwa katika hali ile, nadhani mtu yoyote angepita angekuwa ameniona siko sawa. Ya, akanisogelea karibu, akaniuliza nini shida. Kwa mara ya kwanza nilisita, sikutaka kumwambia shida zangu, kwa sababu nilikuwa najua tu ni mtu wa kupita. Akazidi kuning'ang'aniza na kunibembeleza.
Ndio hiyo muda inazidi kusogea. Mimi nikamuulizia matatizo yangu. Sasa nikamwambia mimi nafanyaje? Naondoka. Akaniambia unaenda wapi? Mimi kwa kweli nilikuwa sipajui pa kwenda. Nikanyanyuka na kuondoka. Wakati nipo njiani tena naona gari limesimama mbele yangu. Nilikuwa natembea barabarani hapo. Gari ikasimama. Kwanza nilishtuka kidogo. Nikasema ile gari imesimama kwa ajili yangu ama vipi limepaki? Nakumbuka ile gari lilikuwa ni Range. Mlango ukafunguliwa akashuka yule mdada tena.
Huyo dada ambaye ulikutana naye.
Ambaye ni Muhindi. Sasa wakati naangalia vizuri ndo nikamkuta yeye. Akaniuliza unaenda wapi? Mimi nikamwambia kwa kweli mimi sijui niendapo, mimi naenda tu. Nikichoka ndo nitakufikia ndo hapo hapo. Akaniambia basi usiwaze. Mimi niko peke yangu. Unaonaje tukaishi wote pamoja au tukawa tu marafiki? Kwa wazo la urafiki lilinivutia, ila kwa wazo la kuwa na mahusiano, kwa sababu nilikuwa nishaachwa, alikuwa alivyo sawa. Mimi nikalichukulia tu kichwani mwangu kwa sababu ilikuwa tu ni rafiki. Kwa nikaingia kwenye gari huku nikiwa na hofu, tukaenda mpaka Masaki. Kufika Masaki tukashuka tukaingia ndani kwake. Alikuwa ni mjengo tu mkubwa, na mle ndani kulikuwa na wafanyakazi tu wa kike. Nikalala, alinipa chumba.
Uliweza kumwamini vipi kwa haraka haraka hivyo? Je, kama angekuwa ni mtu labda pengine labda ukuweza kufikiria kama anaweza kama mtu mbaya kwako?
Kwa kweli kwa sababu nilikuwa na mawazo mengi, maumivu, sikulifikiria hivyo. Akasema kama ameamua kunisaidia basi sawa, nitapo kesho asubuhi nikiona sielewi nitaondoka. Yeah. Lakini asubuhi ilipofika nilikuja kuamshwa na wafanyakazi wawili wa kike. Nikaamshwa, nikapelekwa chooni, nikaoga, narudi nakuta nguo ishaandaliwa. Na zilikuwa nguo ni mpya kabisa, ishaandaliwa na breakfast ilikuwa pale pembeni. Nikasema basi kwa sababu unanijali hamna shida, ngoja ninywe tu na nivae hizo nguo. Kuzivaa zile nguo nikatoka nikaenda pale sebuleni, nikamkuta anachezea simu, nikamsalimia vizuri. Nikamwambia basi asante kwa wema wako, basi mimi naomba niondoke. Akaniambia kaa chini kwanza. Sasa unaondoka unaenda wapi? Mimi kwa akili yangu ilinituma kwanza nirudi kwangu, nimtumie yule mwanamke ili nipate kuishi kivyangu mimi kama mimi. Lakini yule Muhindi akaniambia usifanye hivyo, wewe baki tu hapa, ishi na mimi. Sasa nikamuuliza nitaishi na yeye mpaka lini, wakati mimi ni kijana alafu nina mambo mengi ya kufanya. Akazidi kunibembeleza pale, akasema basi hamna shida, nitakaa hapa kwa wiki moja, lakini mimi ni mwanaume nahitaji kufanya kazi, basi ngoja nitoke nikatafute kazi. Akaniambia kuhusu kazi tu usijali, ngoja mimi nitakutafutia. Kweli akaniambia basi badilisha nguo. Sasa mimi nibadilishe nguo wakati nguo ndo hizi hizi? Akaniambia nenda kule chumbani kwako kuna kabati kubwa pale juu, fungua utakuta nguo. Kweli mimi nikatoka nikaenda kule kwenye kabati, nikafungua ile kabati, Nikakutana na nguo ambazo sikuwahi kutegemea kuzivaa. Yaani zile nguo unavyoziona kabisa unajua ni za gharama. Na basi kwa sababu niliambiwa nivae, nikavaa.
Vipi hiyo sehemu hakuna labda kijana mwingine wa kiume ambaye anaishi hiyo sehemu?
Kwa kweli sikufanikiwa kumuona kijana akiwa humo ndani.
Hizo nguo za kiume wakati anakuonyesha na unabadilisha, uweze kupata wazo pengine labda inaweza kawa anaweza mtoto na hizo nguo lazima mzifuate kwa sababu hapa hamna mtu, hamna kijana wa kiume ambaye anaishi. Je, uweze kuwaza kwamba hizi nguo zimetoka wapi?
Kwa kweli kwa kuhusu nguo kilichonishangaza kwamba nguo zilikuwa zimenitight. Yaani kama vile nilipimwa. Yeah. Basi nikasema hii jinsi ngoja tu nivae. Nitavaa baadaye nitarudisha, nitavaa nguo zangu zikauke. Kwa hiyo tukapanda gari tukaenda mpaka kwenye kampuni moja hivi ambayo ilikuwa nahisi posta kwa. Kweli ile kampuni nilivyoiangalia tu nembo yake ilikuwa ni ajabu ajabu. Sikupasa kuielewa vizuri. Tukaingia mpaka ndani, nashangaa tu nikapelekwa mpaka kwa bosi wake, kwa bosi wa kampuni hiyo. Sikuelewa naenda kufanya kazi gani. Nilivyoingia mule kila mtu nilimkuta yupo busy. Na cha kushangaza zaidi kwa kweli, wafanyakazi wote niliokuta ni wa kike na wote hadi bosi wake. Na nilipofika mule nikapewa nafasi ya kuwa meneja ghafla hapo hapo, bila kuandika barua, bila kuandika nini. Na nikajaribu kuuliza kampuni hii inahusika na masuala gani? Akaniambia tulia, utaelewa tu, muda bado. Ila kwa sasa wewe utakuwa meneja. Kazi yako tu ni kuangalia watu wafanye kazi, mtu asiwe busy na mambo mengine. Basi mimi nikaona haina haja tena ya kuuliza, kwa sababu ukienda kwenye kampuni kubwa kama hivi siku ya kwanza alafu ukapewa nani meneja, ni kitu cha kushangaza sana. Lakini nikafikiria nikasema labda kwa sababu mtu ambaye wa karibu nilikuwa naye labda anajuana. Nikasema basi haina shida. Ni huyo nikabaki pale pale ofisini nikabaki. Mida ilipofika mida ya saa 9 nenda saa 10 ile renji ikaja. Na nikamkuta yule mwanamke. Tukapanda kwenye renji tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani nikajaribu sasa kumhoji. Nikamuuliza maswali mawili matatu. Labda ningependa kujua kwamba unaitwa nani.
Ina maana kumbe wakati mnafanya hayo yote majina mlikuwa bado hamjatambulishana.
Na kwa kweli ilikuwa hapana, bado hatujatambulishana. Nikajaribu kumuuliza nani, akaniambia mimi naitwa Rose. Nikamwambia Rose. Sasa nikamwambia mimi kwa haraka haraka ninakuona kama vile ni Muhindi. Nipo sahihi? Akaniambia ya, hapo sahihi ndio mimi ni Muhindi. Nikajaribu kumuuliza labda familia yake nini na kuhusu nani, na kuhusu wazazi wake, familia yake, maana nilikuwa namuona yeye kama yeye na wafanyakazi wake. Ananiambia hivyo kuhusu swala la wazazi, mimi wazazi wote wamefariki. Sasa nikamwambia samahani kwa kuuliza hilo swali. Akaniambia sina shida, nimeuliza tu ili kujua. Nikauliza na nani, vipi wewe unaitwa nani? Na mimi nikamwambia naitwa John. Sikutaka kumwambia jina langu halisi. Nikamwambia naitwa John. Nikamwambia ila kama vile unanidanganya. Nikashtuka kidogo.
Nakudanganya kivipi?